Roho tayari. Akanambia, bwana wewe, ingekuwa mimi huyu bwana ningemkimbia kuanzia leo, si mwalimu wangu tena. Tupo. Sasa mimi nikikumbuka kisa kile Said Abdul Qadir Jilani, mbona mimi nimefanyiwa kidogo sana. Saidi katupwa kwenye mto Dijla, kasukuma tena, yeye hakufanya kosa kabisa, mimi nimefanya kosa, yeye atakosa lenyewe haku kasukuma tu katika mto Dijla du, na mna mamba humo, mamba wakatoka wale wanafunzi waliobaki, Sheikh, na shikeni adabu zenu, tulieni, mimi nafanya kitu hapa, sallu ala nabi. Mamba akatoka, akajua atamla, wanafunzi wakajua atamla mamba. Badala yake amejipanga kama daraja, akapita kwenye migongo yao, katoka, anakamua kanzu yake, anamshukuru shekhe. Leo siku ya Ijumaa, josho la Ijumaa nilikuwa sijaoga shekhe, nakushukuru sana, alhamdulillah, bila kuwa na chochote katika moyo wake. Sallu ala nabi. Sawa sawa. Kwa sababu gani? Pale wewe chukulia aliyefanya ni Mungu, akuangalie wewe kweli una haja ya dini au propaganda au una haja ya ukubwa. Kanivunjia heshima yangu shehe, mimi heshima haivunjwi. Sallu ala nabi. Shehe mwenyewe anasema kwani kikombe? Anasema kwani kikombe? Sawa sawa eh? Pale ndio unaimarika kwenye mtihani, ndio unaimarika. Siku zote mimi nikimuomba Mwenyezi Mungu, usinipe chochote katika moyo wangu kumnong'ona shekhe wangu. Kiomba dua namna hiyo sana, kwa sababu inadhuru sana. Kumnong'ona shekhe wako inadhuru vibaya sana, na hutapata mwisho mzuri. Chochote atachokufanyia basi wewe tawakaf, ona hili kanifanyia Mungu, kuna kitu ataka nitengenezee, ila kampa ilhamu mja wake anifanyie hiki. Sawa sawa eh? Kwa sababu yule ni mtu mkweli, yule mtu wa Mungu, kwa hawezi kunifanyia roho mbaya. Kwanza hanichukii, kanilea, kanisomesha, kanitoa katika ujinga. Sawa eh? Wewe utapotia dhana nzuri namna ile, Mungu anafurahi. Mja wangu akapewa na mtihani, Mungu anafurahi. Kwa hiyo katutengeneza katika mazingira hayo, hali ya ukweli, uaminifu na uwazi. Rahmatullahi alayhi, Allahumma anfa'na bihi wa biulumihi sharif. Mzee wetu kafanya kazi, tukose shukurani wenyewe, lakini kazi ameifanya, hatuna budi kumshukuru sana. Mungu amjaze kheri sana na azidi kutuombea ya Rabbi, gurudumu hili lifike mpaka kiyama. Si tuondoke tuache wenzetu nao tuache wenzetu sawa mpaka kiyama. Hii tarika ya Sheikh Zauro ni kali sana. Tarika ya Sheikh Zauro hii ni kali sana, ina wembe mbaya sana, inachinja vibaya kweli. Sallu ala nabi. Kwa hiyo tushike kama alivyosema Sheikh Suleiman hapa, tushike mwendo wake Sheikh. Yale yote Sheikh aliyotupa tuyashike, tusiache. Ndio usalama wetu. Usalama wetu kushika yale Sheikh aliyotufundisha. Usiache tawasuli, usiache tawasuli, usiache bedha, usiache bedha, usiache Alhamisi na Jumatatu, usiache Jumatatu na Alhamisi. Shika hizo basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amekufikisha. Lakini sasa kashakufa. Kumbe yeye ndo anaona vizuri kuliko alivyokuwa hai. Hivi ukifanya ujanja ujanja katika maisha yake ya barzakhi, wewe unafanya ujanja ujanja sasa kwa sababu shaka kaondoka, sasa niko huru. Huja kuwa huru abada. Tena hapo ndio uko kwenye kifungo kweli, ndio utahadhari kweli. Kwa sababu sasa Mtume anasema sasa naona vizuri. Sasa nasikia vizuri. Mara hili nilimshangaza Sidna Omar walipotupa wale makafiri katika shimo moja katika vita vya Badri. Sasa unaongea na watu ambao hawa viwiliwili havina roho, akasema lo, hawa ndio wanasikia kuliko nyie. Tena makafiri hao wasikia zaidi kuliko nyie, mpaka hata mchakato zile kanda mbili zenu wao wanasikia. Sasa huyo kafiri naye anasikia, Muislamu vipi? Ndio zaidi. Kwa hiyo hapa ndo pakuwa mwoga zaidi.
Kule katika kuwa katika ulimwengu wa habari za sasa, wewe ndio uwe mwoga zaidi, useme shekhe kafa, sasa ninatimka, niko huru abadan. Mwenyezi Mungu atuwezeshe ya Rabbi, atujalie mzee wetu atuombee dua ya Rabbi, tufike salama. Safari ya akhera ni ngumu ndugu zangu, ni ngumu sana, ngumu sana. Bila kumwomba Mwenyezi Mungu, bila kuombeana, hatuwezi kufika salama. Ni safari ngumu, nyepesi kuizungumza kwa mdomo, lakini wallahi ni safari ngumu sana. Safari ya akhera ni ngumu sana kufika salama, ni ngumu sana, lakini kwa dua zao mabana mashekhe zetu inshallah itakuwa nyepesi, na tunaamini inshallah watatuombea dua, tuombea dua tufike salama safari hii inshallah. Mungu awajaze kheri wasemaji wetu. Na sasa hivi tunaingia kwenye zoezi sasa la kumrehemu mzee wetu, mlezi wetu, shekhe letu. Mzee, fanya Fatiha.